Ndugu zako kwa Yesu, karibisha majirani yako kwa Yesu. Bwana pewe sifa. Fungua tena Matendo ya Mitume 2 sura mstari wa 14 na 15.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani hata hawa hawakuelewa. Sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
Bwana pewe sifa. Akapaza sauti yake kuambia watu mambo ya Mungu. Na wewe kama Mkristo, kama muamini, sauti yako waambie watu maneno ya Mungu. Usiwe ni mtu ambaye unakaa masaa mengi bila kuambia watu maneno ya Mungu. Wakaribishe watu kanisani, waambie watu habari za upendo wa Mungu, waambie watu upendo wa Yesu Kristo. Na wengine hapa ni vijana wa kiume, kila siku mnakuja wenyewe, hamna watu mnaongea nao huko mitaani. Hakuna watu mnaongea nao huko, hakuna na ninyi wanafunzi, hakuna wanafunzi mnaosoma nao. Kwa nini hamwezi kanisani? Mnakuja wenyewe tu. Ha? Wasichana, wale mnaosoma nao wako wapi? Mbona mwakaribishi kanisani? Kwamba Jumapili na ukaribisha kanisani kwetu. Mbona mnakuwa wa binafsi? Mnakuwa wa binafsi. Ni hatari sana. Wakati bado umekuwa vijana wadogo, msikubali kabisa kuwa wa binafsi. Jaribu kuwa watu ambao wanapenda kujoini na wenzao katika mazungumzo, kuwa na mada zenye maana. Unapokuwa mmekaa, zungumza mada zenye maana, sio mada za kipuzi puzi tu, za kijinga jinga tu, za kuzungumzia wanaume wanawake, mada za kijinga, za kipumbavu pumbavu. Zungumzia na mada za nzuri, mada zenye kuleta manufaa kwa Mungu, kwamba sasa tumeokoka, tukaribishe wenzetu kanisani, tukaribishe wamama kanisani, tukaribishe wasichana wenzetu kanisani, tukaribishe wavulana wenzetu kanisani. Bwana apewe sifa. Lazima kila jambo linalofanyika liwe kwenye lengo, lengo lililokusudiwa. Tunaimba kwaya, lengo letu ni nini? Tunakusudia nini? Tunakusudia tu watu tuwaburudishe kanisani, alafu watu wapige makofi. Nafikiri tutakuwa tumepoteza mwelekeo. Lazima tuimbe kanisani, targeti yetu na lengo letu liwe ni kuwavuta watu kuja kwa Mungu. Lengo letu liwe ni kuwavuta watu kumwamini Mungu. Sio lengo iwe tu ni burudani, watu kubadilisha fikra, mawazo, kuburudisha uchovu, walichoka sana jana, sasa kidogo waimbe, waruke ruke. Hapana. Lengo liwe safi. Lengo safi ni kufanya kitu kuwaleta watu kwa Yesu, kuwafanya watu wamjue Yesu. Bwana apewe sifa. Ni sawasawa na lengo la sesa. Lengo la sesa ni nini? Watu wametangaza hapa kanisani kwamba watu wamekwenda kwenye sesa, alafu kanisani hapa hawapo. Sasa wewe ambao umekwenda kwenye sesa, lengo lako ni nini? Lengo ni nini? Lengo ni kwamba watu wahesabiwe, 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 alafu serikali yako iweze kuwa na takwimu sahihi kwa ajili ya kuleta huduma kwa watu wake, kwa jamii yake, kwa nchi yake. Na wewe mwandishi wa sesa uko Tayari kabisa kutokuja kanisani umefanya vizuri, lakini basi fanya kwa lengo la utii. Maana ni kwamba unaitii serikali yako, unaonyesha uaminifu. Lakini kama mtu hafanyi kazi kwa utii, ni mlegevu, huyo mtu atakuwa na hasara tu katika maisha yake, utakuwa na hasara. Fanya kwa unyenyekevu, fanya kwa utii, kwa sababu hata serikali ni Mungu ameiweka. Bwana apewe sifa. Serikali ni Mungu ameiweka. Bwana apewe sifa. Luka 7 mstari ule wa 18 na 23 unasemaje?
Za hayo yote. Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Na saa ile ile alipowaponya wengi magonjwa yao na misiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona. Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana hayo mliyoyaona na kuyasikia: vipofu wapata kuona, viwete watembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema.
Bwana apewe sifa. Mkamwambie Yohana haya mnaoyaona. Sasa wewe unayeona kwa Yesu Kristo, mbona huwaambii watu? Mbona huwaambii watu? Huwaambii watu kile ambacho umekiona kwa Mungu. Huwaambii watu yale ambayo umeyaona kwa Yesu. Unatakiwa kuambia na watu wengine pia kwamba Mungu anawapenda, Mungu ni muumbaji wetu. Kwa hivyo ni jambo zuri kabisa kuwa na mahusiano mazuri na majirani zako na wafanyakazi wenzako na kuwakaribisha kanisani wale wenzako. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hilo ni jambo zuri, linajenga. Umekuwa mwanafunzi unasoma shule, karibisha wanafunzi wenzako kanisani. Wakati mwingine unapoongea nao kwamba Jumapili twende tukaabudu kanisani kwetu. Sio ni mtu tu ambaye unajua, mtu ambaye ni mpweke mpweke ni mtu ambaye anakaa kipweke, ni mpweke, anakaa peke yake peke yake peke yake peke yake. Hapendi ushirika, hapendi kukaa na wenzake, hapendi kukaa pamoja na wenzake. Unajua mtu ambaye anakuwa na fikra za upweke upweke, mawazo peke peke, na yuko peke yake peke yake, huo ni ugonjwa nao. Ni ugonjwa. Kuna magonjwa mengine huwa hayako wazi. Magonjwa ambayo hayako wazi ni mtu tu unamkuta kwamba yule mtu yuko serious saa zote, amenuna, amekaa peke yake. Ukimwambia kama ni mzee, ukimwambia mzee shikamoo, shikamoo na wewe, ujue mgonjwa yule sio mzima. Habari yangu kijana, habari yangu na wewe. Mgonjwa. Mgonjwa. Yaani anatoa maneno mdomoni mwake bila kufikiria. Hili neno limekuja kwangu linasemaje? Lakini mtu ambaye ana ufahamu mzuri, anafikiri vizuri, unamwambia mzee shikamoo, anakuambia marhaba kijana, habari zako nzuri. Unaona? Yuko vizuri, anakusikiliza. Je, unaendelea na mazungumzo? Bwana apewe sifa. Hebu tuende tena katika ile Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13.
Basi alipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu. Akawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Amen. Walipoona ujasiri wa Petro wakashangaa, wakafikiri, wakasema watu hawa kumbe mbona mwakaribishi kanisani? Kwamba Jumapili na ukaribisha kanisani kwetu. Mbona mnakuwa wa binafsi? Mnakuwa wa binafsi.
Ni hatari sana wakati bado umekuwa vijana wadogo, msikubali kabisa kuwa wabinafsi. Jaribu kuwa watu ambao wanapenda kujoini na wenzao katika mazungumzo, kuwa na mada zenye maana. Unapokuwa mmekaa, zungumza mada zenye maana, sio mada za kipuzipuzi tu za kijinga jinga tu za kuzungumzia wanaume wanawake, mada za kijinga za kipumbavu pumbavu. Zungumzia na mada za nzuri, mada zenye kuleta manufaa kwa Mungu, kwamba sasa tumeokoka, tukaribishe wenzetu kanisani, tukaribishe wamama kanisani, tukaribishe wasichana wenzetu kanisani, tukaribishe wavulana wenzetu kanisani. Bwana apewe sifa. Lazima kila jambo linalofanyika liwe kwenye lengo, lengo lililokusudiwa. Tunaimba kwaya, lengo letu ni nini? Tunakusudia nini? Tunakusudia tu watu tuwaburudishe kanisani, alafu watu wapige makofi. Nafikiri tutakuwa tumepoteza kile kiko. Lazima tuimbe kanisani, targeti yetu na lengo letu liwe ni kuwavuta watu kuja kwa Mungu. Lengo letu liwe ni kuwavuta watu kumwamini Mungu. Sio lengo iwe tu ni burudani, watu kubadilisha fikra, mawazo, kuburudisha uchovu, walichoka sana jana, sasa kidogo waimbe, waruke ruke. Hapana. Lengo liwe safi. Lengo safi ni kufanya kitu kuwaleta watu kwa Yesu, kuwafanya watu wamjue Yesu. Bwana apewe sifa. Ni sawasawa na lengo la sesa. Lengo la sesa ni nini? Watu wametangaza hapa kanisani kwamba watu wamekwenda kwenye sesa, halafu kanisani hapa hawapo. Sasa wewe ambao umekwenda kwenye sesa, lengo lako ni nini? Lengo ni nini? Lengo ni kwamba watu wahesabiwe, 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 alafu serikali yako iweze kuwa na takwimu sahihi kwa ajili ya kuleta huduma kwa watu wake, kwa jamii yake, kwa nchi yake. Na wewe mwandishi wa sesa uko tayari kabisa kutokuja kanisani, umefanya vizuri, lakini basi fanya kwa lengo la utii. Maanake ni kwamba unaitii serikali yako, unaonyesha uaminifu. Lakini kama mtu hafanyi kazi kwa utii, ni mlegevu, huyo mtu atakuwa na hasara tu katika maisha yake, atakuwa na hasara. Fanya kwa unyenyekevu, fanya kwa utii, kwa sababu hata serikali ni Mungu ameiweka. Bwana apewe sifa. Serikali ni Mungu ameiweka. Bwana apewe sifa. Luka 7 mstari ule wa 18 na 23 unasemaje?
Za hayo yote. Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Na saa ile ile alipowaponya wengi magonjwa yao na misiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona. Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana hayo mliyoyaona na kuyasikia: vipofu wapata kuona, viwete watembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema.
Bwana apewe sifa. Mkamwambie Yohana haya mnayoyaona. Sasa wewe unayoona kwa Yesu Kristo, mbona huwaambii watu? Mbona huwaambii watu? Huwaambii watu kile ambacho umekiona kwa Mungu. Huwaambii watu yale ambayo umeyaona kwa Yesu. Unatakiwa kuwaambia na watu wengine pia kwamba Mungu anawapenda, Mungu ni muumbaji wetu.
Zuri kabisa kuwa na mahusiano mazuri na majirani zako na wafanyakazi wenzako na kuwakaribisha kanisani wale wenzako. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hilo ni jambo zuri, linajenga. Umekuwa mwanafunzi unasoma shule, karibisha wanafunzi wenzako kanisani. Wakati mwingine unapoongea nao kwamba Jumapili twende tukaabudu kanisani kwetu. Sio ni mtu tu ambaye unajua, mtu ambaye ni mpweke mpweke ni mtu ambaye anakaa kipweke, ni mpweke, anakaa peke yake peke yake peke yake peke yake. Hapendi ushirika, hapendi kukaa na wenzake, hapendi kukaa pamoja na wenzake. Unajua mtu ambaye anakuwa na fikra za upweke upweke, mawazo peke peke, na yuko peke yake peke yake, huo ni ugonjwa nao. Ni ugonjwa. Kuna magonjwa mengine huwa hayako wazi. Magonjwa ambayo hayako wazi ni mtu tu unamkuta kwamba yule mtu yuko serious saa zote, amenuna, amekaa peke yake. Ukimwambia kama ni mzee, ukimwambia mzee shikamoo, shikamoo na wewe, ujue mgonjwa yule sio mzima. Habari yangu kijana, habari yako na wewe. Mgonjwa. Mgonjwa. Yaani anatoa maneno mdomoni mwake bila kufikiria. Hili neno limekuja kwangu linasemaje? Lakini mtu ambaye ana ufahamu mzuri, anafikiri vizuri, unamwambia mzee shikamoo, anakuambia marhaba kijana, habari zako nzuri. Unaona yuko vizuri, anakusikiliza. Je, unaendelea na mazungumzo? Bwana apewe sifa. Hebu tuende tena katika ile Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13.
Basi alipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu. Akawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Amen. Walipoona ujasiri wa Petro wakashangaa, wakafikiri, wakasema watu hawa kumbe